Na mtazamaji wa Ayoma TV, tupo na kocha wa Under 20 wa vijana wa Azam FC, Musa Rashid Omar. Tuambie tu kwa namna ambavyo alikuwa amejiandaa katika michuano hii, target yao ilikuwa ni nini hasa, lakini wamefanikiwa leo kumtoa Coastal Union na kupata nafasi ya mshindi wa tatu siku ya leo. Tueleze tu kwa namna ambavyo pia walipambana kwa sababu dakika 90 hazikutosha kupata mshindi wa tatu, lakini dakika za nyongeza kwenye upande wa penalty zikaamua nani awe mshindi wa tatu. Kocha, habari yako?
Njema, nashukuru mama.
Hongereni.
Asante, tunashukuru.
Tueleze target yako toka mashindano yanaanza, lakini hatimaye umeangukia nafasi ya tatu.
Ni out of target mama, ni out of target kwa sababu hatuku achieve kile ambacho tunakuhitaji. Achievements yetu, target yetu ilikuwa ni kuwa champions, lakini bahati mbaya tuseme hatukuweza kufanikiwa kufikia kwenye malengo yetu. Kwa hiyo all in all tunakubaliana na matokeo ambayo tumeyapata, tunajipanga upya kwa ajili ya mashindano yanayokuja, kwa sababu baada ya siku 3 tutacheza mashindano mengine ya Afrika. Kwa hiyo tuangalie katika hayo mashindano nini ambacho tutakuwa target yetu ni ile ile, kwa sababu tumekosa hapa, tutatafuta upande wa pili.
Unadhani kitu gani hasa kimewakwamisha nyewe kufikia malengo mpaka sasa?
Kikubwa ambacho kimetukwamisha kufikia kwenye malengo yetu ni namna ambavyo tuli approach. Approach yetu haikuwa sahihi, haikuwa sahihi kwa maana watu walivyokuja wenzetu walikuwa mentally wamepania kucheza na sisi. Lakini sisi tulikuwa hatukujiandaa sana kiakili, tulikuwa na pressure kubwa sana. Mechi nyingi tulipata matatizo kwa sababu ya pressure yetu wenyewe. Na light kama tungekuwa tuko comfortable tunacheza tukiamini kwa tunacheza nyumbani, tungeweza kufanikiwa kufika kwenye malengo yetu.
Umejipangaje sasa kuhakikisha kwamba ile pressure ambayo mnayo, hamkujiandaa mentality inaondoka na mnajiandaa kisawasawa kwenye michuano hii ya Cambiaso ambayo itaanza siku za mbeleni?
Na nalishughulikia hilo. Kikubwa mimi nilikuwa busy, too busy kwa sababu nafanya kozi na nilikuwa kwenye mitihani, kwa hiyo sikuwa na nafasi ya kukaa na timu kwa muda. Mara nyingi nilikuwa nakuja tu usiku mara moja narudi, alafu kesho ni mechi. Kwa hiyo vijana hawakupata treatment yangu kwa muda mrefu kidogo. Lakini namaliza kozi tarehe 21, nafikiri tarehe 22 mashindano yakianza, muda wote mashindano nitakuwa na vijana wangu hapa. Pale ambapo kulikuwa pana mapungufu na mwenyewe nitakava, nitaongeza, nitakaa sawa.
Timu gani hasa imewasumbua kwenye ligi kuu ya vijana under 20?
Hatukuwa na mechi rahisi hata moja. From the beginning tunacheza na Mbeya City, ilikuwa ni mechi ngumu kwetu. Tukacheza na Coast mechi ya kwenye makundi, ilikuwa ni mechi ngumu kwetu. Tukacheza na Prison pia vile ilikuwa mechi ngumu kwetu. Tuliingia nusu robo finali na Polisi Tanzania tukifikiri kwamba itakuwa ni mechi rahisi, lakini tulivyokuja tukakuta ni mechi ngumu kwetu. Tumefika nusu finali, tumecheza na Mtibwa Sugar, ilikuwa ni mechi ngumu zaidi kwetu kwa sababu tulikuwa tunacheza na bingwa mtetezi mara tatu mfululizo, wachezaji karibu misimu minne wako pamoja. Sisi vijana wengi hapo wameingia kwenye academy ni wapya, ndio wanaanza ladha ya mashindano, lakini tulipambana kadri ya uwezo wetu. Mwisho wa siku tukatolewa kwenye mkwaju wa penalti, japokuwa haikuwa malengo yetu, lakini kwa sema ni timu gani ambayo ilikuwa ilitusumbua, karibu timu zote zilikuwa zimetupa changamoto. Hata leo ukiangalia Coastal imetupa changamoto. Kwa hiyo ndio mchezo, tumeangalia zile changamoto ambazo tumepitia wakati wa mashindano na nini ambacho tutafanya kwa hizi siku zilizobakia, nitasolve it alafu tuendelee na mashindano yajayo.
Ligi imeisha, mpo mmechukua mshindi wa tatu. Vijana umetoka kuongea nao sasa hivi. Umewaonaje kwanza morali yao na kuelekea katika michuano ya Cambiaso, kwa sababu ni siku chache zimebakia baada ya fainali ya leo?
Kwa hili hatuna furaha. Kwa hili hatuna furaha, hata nafasi ya tatu hatukuipokea vizuri, bado vijana hawako vizuri. Ila kwa sababu tuna kitu kipya mbele, tutakaa tena tuanze kuzungumza, turudishane katika akili. Lakini kwa hili hakuna ambaye ana furaha. Mimi sina furaha na wao hawana furaha, kwa sababu tumechukizwa na hicho tulichokipata, japokuwa lakini tumechukizwa, tunahisi kwamba hakikuwa sahihi kwetu.
Shukrani sana.
Asante, nashukuru.